Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, amesema katiba mpya itaipa nafasi Zanzibar kujiunga moja kwa moja na jumuiya hiyo pamoja na nyingine za kimataifa. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itanufaika zaidi na fursa za kiuchumi zinazotolewa na OIC na kuweza kuharakisha maendeleo yake.
Hiyo malengo na madhumuni ya bajeti hii ni kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kwa wananchi wetu wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa majadiliano kuna baadhi ya mambo ambayo waheshimiwa wajumbe wamejaribu kuyauliza, kuyaeleza, nami sina budi nikiwa ni sehemu ya serikali kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya mambo hayo ili tuweze kuelewana na kujenga uelewa pamoja katika kuwatumikia wananchi wetu wa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa mambo ambayo yameulizwa hapa, liliulizwa swala zima la Zanzibar kujiunga na kujitoa katika OIC kwa msingi wa kwamba OIC inao uwezo wa kuisaidia Zanzibar kiuchumi.
Wakati huo huo, Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Khalid Salum Mohamed, amesema serikali itachukua juhudi za ziada kuhakikisha mapato yake yanaimarika kwa mwaka ujao wa fedha. Akitoa majumuisho ya Wizara ya Fedha na Mipango, amesema katika kuhakikisha mapato yanaimarika, serikali itatilia mkazo zaidi usimamizi wa miradi itakayoleta tija kwa serikali na wananchi. Kuhusu upotevu wa mapato katika taasisi za umma na za serikali, Dr. Khalid amesema serikali haitomwachia mtu yoyote ambaye atabainika kuhusika na upotevu wa mapato na kusababisha kuitia hasara serikali.
Tatizo la mrundikano wa makontena hapo bwawani, hapo bandarini, na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wenye mali na hata kwa wale wenye wamiliki wa meli. Swala hili linashughulikiwa kwa kutafuta eneo litakalotumika kuweka baadhi ya makontena kwa dharura, na hatua mwafaka zitachukuliwa kuondosha kabisa tatizo hilo. Maamuzi ya kutolitumia eneo la bwawani na uwanja wa Malindi ni maamuzi yaliyofanywa na serikali yenyewe na sio mwekezaji. Lakini pia hapa kuna swala zima ambalo tunabidi tuwanasihi wenzetu wafanya biashara kuacha kutumia bandari ile kama ni storage ya mizigo yao. Ile mizigo ambayo inaweza kutoka basi watusaidie itoke, na hasa hasa wafanya biashara wa saruji wanaweka pale na kuchukua kidogo kidogo. Nadhani wenye wanaohusika Zanzibar Port Authority watalishughulikia swala hili na vifaa vinatarajiwa kuwasili, lakini vile vile kutafuta eneo la dharura ya kuweka makontena hiyo. Swala hili linashughulikiwa na naamini kwamba litapata ufumbuzi si muda mrefu kutoka sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ZIFA kujipanga, ZRB kutoa semina kwa wajumbe na wajumbe kufahamishwa kuhusu IFIMS, hili tunalipokea na tutalizingatia na hatua zinazostahiki zitachukuliwa.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.